Hapa nilipo nipo na binti huyu, si mwingine huyu ni Neema Akalo. Yeye ataenda kutuambia ni nani na amehusika vipi katika maandalizi yote ya tamasha hili la Vijana Talent. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu ninaitwa Neema Akaro Lema, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, napatikana Tanzania.
Amina, amina. Neema Akalo, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unaweza kutuambia labda wewe kwa namna gani unayaelewa mashindano haya ya Vijana Talent ambayo Mama Christina Mbelwa anaandaa hii Christy Power Foundation ambayo kila mwaka. Unaweza labda kwa ufupi tu unaweza ukatuelezea ni namna gani unaielewa haya mashindano?
Amina, asante sana kwa nafasi hii tmedia. Mungu awabariki sana kwa kufika hapa Kigamboni Valley of Life Church. Tunabarikiwa na nyinyi. Lakini pia kipekee kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tumekuwa tukipromo kwa muda mrefu, na watu wamekuwa na mwitikio mkubwa kwa siku hii ya leo kuja kushuhudia kile ambacho mama yetu na baba yetu Mbelwa wameandaa mahali hapa kwenye kanisa hili. Lakini kwa kuwaelezea kiufupi hawa watu au hawa watumishi wa Mungu, kwa kweli wamekuwa ni baraka sana. Wamekuwa wakiandaa makongamano mbalimbali ya nyimbo za Injili. Hasa mwaka jana tulikuwa hapa hapa kama mnapotuona Valley of Life Church. Tumekuwa tukishuhudia mambo mengi sana Bwana akifanya, na Mungu amekuwa akiwatumia sana kwenye kile ambacho kimekuwa ndani yao na kimekuwa kikiwahudumia watu wengi pia kwenye taifa nzima na nchi nzima. Watu wanaona jinsi ambavyo hawa watumishi wa Mungu wanajitahidi. Lakini pia kwa upande wa Vijana Talent Show wamekuwa wakijitahidi sana kufanya kila mwaka, na mwaka huu limekuwa babu kubwa. Haleluya!
Hey, hata mimi naona.
Tunamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Sister Pira P wamejaa ndani pale, umeona eh?
Jamani.
Kaka Kimlola wamejaa pale, umeona? Lakini yuko Tumaini, yuko pale Mama Tumaini.
Hebu ngoja kwanza. Sister P huyu ambaye mimi namjua zamani alikuwa anaimba Bongo Flava huko, Rapi yule wa zamani. Au hebu kwanza tuambie.
Yaani ninachoongea sasa hivi ni uhalisia. Hii habari haichakachuliwi jamani. Hii ni mpya na haiboi. Haleluya. Yaani ni Rapi na Sister P mliokuwa mkimwona anachanja mbuga huko. Sasa hivi anachanja mbuga kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ehe, na kama mnavyoona kuna Mama Tumaini pale, lakini kuna Kiwewe. Hao ndio majaji wetu waliokuwepo leo na chifu wetu Christina Mbelwa, dokta wetu na senior pastor. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba vijana wamechangamka, tumeona vipaji na vipawa vikubwa kwa vijana vilivyokuwa vimejificha vimeonekana leo, na ninatumaini kuna hatua nyingine ambayo inakwenda baada ya leo kutokana na zile judgment za majaji wetu, na tunafurahi kwamba tumeburudika, tumeenjoy na bado waimbaji wanaendelea kuimba. Haleluya.
Amen. Asante sana. Kama ambavyo mtazamaji wa tmedia unamsikia hapa dada Neema jinsi ambavyo anaelezea shindano au tamasha hili la Vijana Talent inavyoendelea. Ukweli hapa Valley of Life Church Kigamboni Kibugumo, kwa kweli leo ni mtoko wa kipekee. Watu ambao hatujawahi kupajua Kibugumo leo tumepajua. Ni mazingira mazuri, mahali pazuri, lakini hapa kuna watu tofauti tofauti ambao sikutarajia kuwaona. Kama hivyo kuna Sister P, sikujua kama ni yeye, lakini yuko vizuri sana, anaimba gospel hip hop sasa, lakini ni jaji wa mashindano haya. Kuna Rapi, kuna Kiwewe, kuna Matumaini, lakini si tu Matumaini, nimemwona huyu anaitwa Pastor Kimlola. Huyu ni mwigizaji maarufu sana na alianza toka kipindi kile cha Kaole na mpaka sasa kama ambavyo mtazamaji unaona washiriki ni wengi, vijana ni wengi sana ambao wamejitokeza katika fani tofauti tofauti. Kuna comedy, kuna waigizaji, kuna dancers, kuna waimbaji, lakini pia kuna fashion show.
Fashion show.
Yani hiyo fashion show, yani tutaenda kuongea na hao washiriki, utaweza kujua hiyo fashion show ilikuwa ni fashion show ya namna gani. Asante sana dada Neema.
Amina, asante sana, Mungu awabariki.
Aya, asante basi, mimi nikutakie sherehe njema.
Asante sana, lakini bado hatujala keki ya dada yetu hapa Natasha. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, tunatumaini kwamba leo tutakata keki.
Asante, asante, asante sana. Kila baada ya muda nitaendelea kupa namna gani tukio hili limeenda vizuri na tuweza kujua katika kila sekta washindi walivyotoka. Katika kila sekta kuna washindi watatu. Kuna mshindi wa pili na wa kwanza, wa pili na watatu kwenye waigizaji, pia kwenye comedy hivyo hivyo, lakini pia kwenye dance hivyo hivyo, lakini pia kwenye uimbaji ni hivyo hivyo, lakini pia kuna wana gospel hip hop hapa wanashindana pia, tutaenda kuwajua. Tutaenda kuona namna gani ambavyo mama huyu anaenda kuinua vipawa vya vijana ambao walikatishwa tamaa, walikuwa hawajijui. Kuna vijana ambao nimeona walitoka, walikuwa labda wanavuta bangi kwa, lakini hii vijana talent, fursa kwa vijana wote. Asante.